Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Mwalimu Nyerere Foundation Joseph Butiku amezungumza na waandishi wa habari hii leo kuhusu tathmini yake ya baadhi ya mambo yanayoendelea nchini kwa sasa. Miongoni mwa mambo ambayo Joseph Butiku amesisitiza ni pamoja na uhuru wa vyombo vya habari, lakini pia umoja wa kitaifa ambao unahitajika kwa sasa kutokana na uwepo wa hali ya migawanyiko ya watu kwenye jamii ikihusishwa na masuala ya dini. Hii hapa ni sehemu ya hotuba yake.
Hatuwezi kuwa na nchi ambako raia wake wanapotea, wanabururwa, wanapotelea vichakani. That means unaweza ukaburuzwa leo, mkeo, watoto wako. Sasa hivi dini zimegawanyika na kuna rumors wakati mwingine viongozi wetu wanawahonga. Sasa kama dini unahongwa, ni dini hiyo? Ukabila umerudi rudi. Woga. Woga. Media. Mnisamehe. Na waelewa. Ukifanya po, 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 gazeti linafungwa. TV inafunga. Nani alikuwa ananiambia mengi? Joseph, wakati tunaanza mambo ya kabila ya katiba. Unajua tu kwenda pale Warioba akapigwa pigwa pale. Mengi namwambia tuendelee, anasema nini yangu itafungwa. Ninyi siku hizi mna uoga fulani na sitaki kusema sana, mnaujua kwa sababu matokeo yake mnajua. Hayo ndiyo tumeona nani wanaweza wakasimamia zoezi hili ili tutenge mambo mawili. Moja, uko msiba huu, uko msiba ni wetu wote, wala tusinyoshiane vidole, ni wetu wote. Makosa mkiona yako huko mpaka juu na nini, tume ya rais wetu itakapotoa itatu. Mimi naomba tuikubali, watu wanaikataa, lakini ndiye aliyochagua chombo cha kutuletea watu. Yale yatakayokuwemo tunayokubali sawa, yale tuje tukatae, yale ambayo tusikatai tume. Tuiunga mkono ituletee habari, na wanatuletea wiki ya mwezi unaokuja. Hilo la kwanza itatuonyesha msiba ili ile taifa tuweze kuunganika wa Tanzania.
Mzee Butiku huyo akizungumza leo na waandishi wa habari na kulitazama hili kwa kina studioni. Niko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uongozi Paternus Niegila. Tunaangazia tukitathmini nafasi na ushiriki wa viongozi wa staff katika kushauri na kuonya masuala mbalimbali yanayogusa mustakabali wa taifa. Paternus, karibu sana.
Asante sana.
Mwaka huu umeshakuja bwana, sio?
Nimeshakuja mwaka huu.
Nikataka niseme heri ya mwaka mpya, kumbe
Bado mwaka hujaisha. Kwa hiyo sema tu.
wazee kama Butiku lakini pia jaji mstaafu Warioba wamekuwa na utamaduni wa kuzungumza na vyombo vya habari na umma wa Tanzania wakiona kuna mambo hayaendi sawa, kwa nia ya kujenga, kuonya na mara nyingine hata kushauri. Unadhani michango ambayo wamekuwa wakitoa imekuwa na nafasi kubwa kiasi gani katika kujenga mustakabali wa taifa letu la Tanzania?
Imekuwa ni sauti ya kuonya, lakini sauti ambayo inaamsha fikra za wengine waliolala. Na kimsingi sio mzee Butiku na mzee Warioba, umekuwa ni utamaduni wa taifa hili. Ukiangalia kwa mfano Mwalimu Nyerere alipotoka madarakani, ndivyo namna zake. Na ukiangalia alikuwa anaita waandishi wa habari, anazungumza. Kwa hiyo ni utamaduni wa kurithishana, ni utamaduni ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao ni wa muda mrefu wa wazee kuzungumza, wazee kwa wazee kuzungumza na kuhutubia taifa. Lakini vile vile ni utamaduni ambao unazidi kurithishwa katika miaka hii tunakaribia 50 ya Chama cha Mapinduzi. Ni utamaduni ambao wasiupoteze hata kidogo. Wakiupoteza italeta shida kubwa kubwa.
Hapo kwenye kuupoteza huu utamaduni amesema Mzee Butiku hapa, vyombo vya habari mnisamehe kwa sababu najua mnachokipitia, ukifanya imefungwa, imefungwa. Lakini pia tunashuhudia kuna vijana ambao chipukizi na tunawatazamia ndo wazee wa baadaye. Nadhani umeibua hoja ya msingi Paternus kwamba tusiupoteze. Unaona nini?
Kwanza unajua kwa nini nasema Chama cha Mapinduzi kimekuwa na utamaduni huo?
Unaona hili swala la kuzungumza na wazee limekuwa ndani ya mapokeo ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna sehemu utasoma kwenye maandiko utakuta hivyo, lakini kama sehemu ya urithi ni sehemu ambayo imeandikwa kwenye hata tovuti ya Chama cha Mapinduzi kwamba isiyokuwa kongwe haivushi. Kwa hiyo wanaamini katika urithi wa mababu, wanaamini katika urithi wa wazee na kwa ujumla ndicho kilichotulea. Sasa nadhani hasira na sauti kama za leo ambazo zimesikika, tumeona siku chache zilizopita walikuwepo wasemaji wakasema. Na nadhani ni sauti ya kilio cha kwamba tafadhali, huu ni utamaduni wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere amekuwa akifanya hivyo, na ukiangalia hizi hotuba zake nyingi alikuwa anaita waandishi wa habari na ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kumbe ni urithi ambao unatakiwa kupiganiwa, unatakiwa kulindwa kwa gharama kubwa, kwa sababu ndio urithi unaotoa jicho la pekee lisilokuwa na tashwishwi, jicho ambalo liko wazi kabisa.
Kuna watu wanapinga huu utaratibu Patenus, na kuambia hawa wazee kwamba kwa nini msiwafuate hao viongozi wakubwa ambao mnataka kuzungumza nao wenyewe uso kwa macho na mnakuja kwa vyombo vya habari. Unadhani wana hoja ama hoja yao ina mashiko?
Ndio, wanahoja mashiko ya kibinafsi. Ni ubinafsi wa kufikiri kwamba Chama cha Mapinduzi ndo kinahitaji kusikia sauti za wazee. Wazee wanapokuwa wanaongea, wanakuwa wanaongea na wananchi, wanakuwa wanaongea na taifa. Wanaongea kwamba hata vyama vingine kusije ukatokea yoyote akawa nje ya utaratibu wa kuzungumza. Kwa hiyo wao wana hoja ya kibinafsi sana na ni hoja ya kujimilikisha kwamba wazee hawa ni wa Chama cha Mapinduzi, sio wazee wa Jamhuri ya Muungano. Sasa hili ni jambo baya sana kwa sababu tunasema binadamu wote ni sawa. Na ukisikiliza misingi ya Chama cha Mapinduzi kwa undani wake, ni misingi inayolea mtu kuwa mnyenyekevu. Yani ile misingi ya Chama cha Mapinduzi halisia. Maana inazungumza utu, inazungumza utii, inazungumza imani, inazungumza ubinadamu, inazungumza heshima, inazungumza mambo hayo yote ukiyaweka pamoja yanamfanya kiongozi yoyote awe mnyenyekevu. Pale sasa unapoona ajikiti katika sura pana hiyo ya Chama cha Mapinduzi, unajua kwamba kuna kupikwa kusiko kuwa sahihi kumejitokeza katika kipindi cha hivi karibuni.
Patenus, unasema kwamba mchango wao ni mkubwa sana wanavyokuwa wanashauri, lakini wanavyotoa maoni yao, na umekuwa ni utamaduni toka enzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mipaka yoyote katika hiki ambacho wanakifanya?
Mipaka ambayo nadhani wanachanganya vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa kamisa wa chama. Hawa ni watu ambao wako katika either secretariat au katika kamati kuu, wanateuliwa kimkakati kutafsiri mwenendo na mwelekeo wa siasa za chama na siasa kwa ujumla. Sasa tatizo ambalo linakuja kujitokeza, kuna watu wanateuliwa nao pia wanaitwa waenezi wa vyama. Zile ni nafasi za kiutendaji. Na lengo lake ni kueneza itikadi, falsafa, imani, mafunzo ya chama na kadhalika. Sasa wazee hawa wanapokuwa wanazungumza wanatafsiriwa kama moja makamisa, lakini vile vile kwamba wanaingilia shughuli za chama. Sasa nadhani wanajielekeza katika njia ambayo sio sahihi sana. Kwa maana ya kwamba hawa ni wazee na nafasi yao ni kubwa, ni kubwa kwa jamii, sio kwa chama. Na wanapokuwa wanazungumza, kwa mfano ukimsikiliza Mzee Butiku, ukamsikiliza Mzee Warioba na wazee wengine watakaozungumza, hawazungumzi Chama cha Mapinduzi, wanazungumza serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kuna tofauti hapo, Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni vitu viwili tofauti, na kiongozi ambaye anataka kuliongoza taifa hili vizuri na kuacha alama kama Mwalimu Nyerere alivyofanya, lazima hizo kofia mbili azielewe vizuri kwamba haziingiliani hata kidogo, zina mipaka yake. Kwa hiyo wanapokuwa wanazungumza wasifikiri anamsema mwenyekiti wa chama. Hawajamsema mwenyekiti, wanasema rais wa jamhuri. Huyu ni tofauti na mwenyekiti wa chama.
Hivi majuzi nadhani umeisikia kauli ya Katibu mwenezi wa CCM Bwana Kenan Kihongosi akimuaddress moja kwa moja kwa wazee wa staff, akimtaja Jaji Warioba kwamba labda wanawachukia viongozi ama wana nia mbaya na viongozi. Ukitathmini kauli ama jibu kama hili la Kenan Kihongosi kwa hawa wazee, unadhani labda kuna tashwishi kweli kwa hawa wazee?
Nadhani Kenan anafikiri yeye ni political kamisa. Ni kamisa wa kisiasa kama unavyoona kamisa wa michezo. Anaweza akaamua akaongea hiki, hapana. Yeye ni mtendaji mkuu wa chama na kazi yake ni ya utendaji zaidi. Kwa hiyo nadhani kuna utovu wa nidhamu mkubwa unaendelea katika siasa zetu na katika chama, na hata kama chama kimekutuma unatakiwa kuwa na hekima ya kufikisha ujumbe huo. Mimi wakati nakuwa, nilipokuwa nacheza na watoto wakanifanyia kisicho, mama alikuwa ananiambia nenda uwatukane, kawaambie pumbavu. Nikienda nikifanya hilo, nikirudi ananipa mkongoto wa kufa mtu. Ilinichukua muda kuja kuelewa. Kwa hiyo kumbe alikuwa ananifundisha uvumilivu, hekima. Si kwamba kile ambacho kinataka. Kwa hiyo nadhani kuna utovu wa nidhamu mkubwa unaendelea ndani ya chama, kwa sababu moja ya msingi ambao haujaandikwa, na ukienda kwenye tovuti ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi wameandika isiyo kongwe haivushi. Manake wanabeba urithi wa wazee na mababu wa chama. Sasa unapomuona kiongozi mwenezi, na wakati mwingine simlaumu sana, kofia hiyo ni kubwa kwake, kwa sababu itikadi na uenezi inatakiwa kubebwa na mtu ambaye ameshiba chama. Anafahamu kwamba nafasi yake ni ya utendaji zaidi, nafasi yake ni ya kuwafanya hata wale waliokuwa wanakaribia kusinzia waamke, waone kwamba misingi ya chama, waone siasa za chama inasimamiwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaingiliwa. Sasa wao wanajichukua kama makamisa kwamba wako pale kimkakati. Hawako kimkakati, wako katika utendaji.
Sasa Patenus, kiongozi mkubwa kama Kenan mwenye cheo kikubwa ndani ya chama anavotoa kauli kama hizi kuwashutumu wazee kama kina Rioba na bado viongozi wao wa juu hawatoi majibu yoyote ama hawawakemei, inakuwa inatuma ujumbe gani kwenye siasa zetu?
Nafikiri wanaweza wakawa wanawakemea, sisi hatujui huko ndani, kwa sababu
Lakini yeye amesema hadharani, nadhani kukemewa pia ingekuwa hadharani, sivyo?
ingependeza, lakini nadhani ndo maana mzee Butiku kaamka naye kazungumza kwa sauti kuu kwamba hiki mnachokitengeneza, mnatengeneza tafsiri ya kwamba kama unaweza ukasema hivi in the public, niambie nikija pembeni kukuambia, si ndo utanitemea mate?
Tunarudi kwako. Kabla tujasonga mbele, nakwambia Crown FM, Crown TV na Crown Digital tuko mwaka wa mbele, kwa hiyo endelea kukumbatia ama kusimama na sisi ili uweze kujua ni mkoa gani utakuwa wa kwanza kuwashika. Asante sana kwako wewe ambaye bado unatutazama YouTube. Tafadhali endelea kutuandikia maoni yako. Brook Tiger, naona ujumbe wako unasema wazee wameongea vizuri sana, kuna watu wanaikataa dhambi. Asante sana kwa ujumbe wako, nitaendelea kusoma jumbe nyingine kadiri mnavyoniandikia, lakini nikukumbushe kwamba Crown TV inapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam channel namba 415 siku ya Jumatano kesho kutwa tu. Utaweza kumtazama Boom Shakalaka kwenye kipindi kile cha Magic. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri kabisa. Jumatano hiyo hiyo pia kuanzia saa 2 kamili usiku utakutana na Harun Tambo kwenye story moja ambapo tuweza kufahamu historia mbalimbali za kidunia, na Ijumaa ni Bata Batani na Edson Maziwa, pale kunakuwa na mazungumzo ya mastaa mbalimbali. Wiki iliyopita alikuwa na MC Garabi. Jumapili tunasifu na kuabudu kupitia Worship and Spirit kuanzia 10:30 jioni. Crown TV tunakwambia tuko mwaka wa mbele na sasa imewashika. Patenus, tuendelee pale. Tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo kiongozi kama Kenan anatoa matamko kama haya kwa umma, lakini bado hatusikii ukemewaji kutoka ndani mbele ya umma pia.
Nilikuwa naeleza point kwamba unajua ambacho wanasahau, na hasa unapokuwa katibu wa itikadi na uenezi, ni kwamba una nafasi pia ya kifalsafa, kwa sababu unachokisema kinatafsiriwa na kuangaliwa katika ile mnasema 3D. Mnaangalia kwa kila kona. Sasa unaposema kwamba unamsema hivyo in the public, mzee huyo, alafu hapo hapo unasema awafate huko. Sasa kama unaweza ukamsema kiasi hicho kwamba wanakuwa na wivu, mtu amewahi kuwa makamu wa rais, Amewahi kuwa jaji mkuu wa nchi hii, ameongoza tume mbalimbali, ni mzee ambaye ni mzee kwa kweli ambaye tukimwangalia wote tunasema naam, ni mzee wetu. Unaanzia wapi katika kuzungumza kuwa na wivu? Kwa hiyo ninadhani ni swala la uelewa. Yeye sio, ninachotaka kumwambia Kenan, yeye sio political kamisa, sio kamisa wa chama, ni mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu wa chama. Nafasi yake ni ya utendaji, nafasi yake ni ya uelekezaji, ni ya usimamiaji wa itikadi na kuzieneza. Kwa hiyo yeye hatakiwi kujiweka kwenye lugha hiyo, hata kama ana ukweli wa kudhibitika. Hata kama ana ukweli wa kudhibitika, yeye hatakiwi wala kujiingiza huko. Kwa hiyo wawache wale ambao wana sura ya kimkakati wafanye shughuli hiyo.
Okay.
Lakini na shughuli hiyo inatakiwa kufanywa kwa hekima sana. Katika mila na desturi zetu wazee, yani kimsingi amevunja mwiko mmojawapo wa Chama cha Mapinduzi Kenan. Mwiko aliovunja tunasema isiyokuwa kongwe, isiyo kongwe haivushi. Nenda kwenye tovuti ya Chama cha Mapinduzi, katika moja ya maandishi hata sasa nafikiri bado yapo, hilo lipo, kuenzi kazi za mababu wetu, wazee wetu. Kwa hiyo tunawachukua kama rulu, tunawachukua kama tunu. Sasa Kenan aachane na upolitiko kabisa. Na kwa baada ya marehemu Kingunge kuondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndipo mgogoro ulikoanzia wa tunasema waenezi. Maana mzee Kingunge ni mtu alikuwa makamu, lakini anafahamu chama, ameishiba itikadi, falsafa ya Chama cha Mapinduzi, anajua mambo. Na hivyo chama kilijisahau kulea watu, kuwatengeneza kwamba tuwe na mwenezi wa sifa ya aina gani. Huwezi ukawa na mwenezi ambaye upande mmoja anaonekana kama kamisa wa chama, upande mwingine anaonekana kama mtendaji mkuu wa chama. Kwa hiyo nafikiri tujiondoe kwenye huo utovu wa nidhamu hiyo. Mimi nitauita utovu wa nidhamu hiyo. Kimsingi ni kujidumbukiza kwenye anasa. Tunaita indulgence, political indulgence.
Serikali inatakiwa kuwapa sikio kiasi gani wazee kama Warioba wanavyozungumza?
Unajua, kabla ya kuzungumza hilo, mzee Warioba, unajua kile mlichokiona kiko kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa kabla hajakutana na Mheshimiwa Rais. Ndio maana yani nasema mwenezi anatakiwa awe anafahamu mambo mengi kidogo. Kilikuwa kabla hajakutana na rais. Kwa hiyo walimfanyia interview, na baada ya interview akakutana na mheshimiwa, wakazungumza walichozungumza.
Akaenda.
Baada ya hapo sasa wakaanza kutoa vipande vipande waliokuwa wanatoa. Wana makusudi yao kwa nini walifanya hivyo. Sasa hilo alitakiwa alifahamu ilikuwa ni wakati gani, kwa sababu mzee Warioba hawezi akaenda kuongea na mheshimiwa rais alafu baada ya dakika 10 akaanza kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Sasa kama we ni mwenezi ulitakiwa uweke huo mchoro kwamba sijui nia kubwa ni nini, lakini tunaheshimu ushauri na maelekezo ya wazee wetu. Angeishia hapo. Yaliyobaki ni mengine. Sasa serikali inatakiwa kufanya nini? Serikali inatakiwa ni kuwachukua kwa uzito mkubwa, kwa sababu ni watu ambao wameliongoza taifa hili katika kipindi na nyakati zilizokuwa na utata mkubwa, zilizokuwa na ugumu hata kuliko hata wa sasa, wa kuweza kutafsiri sera mbalimbali na kuzielewa. Unajua, kwa mfano kipindi cha kueneza sera ya ujamaa na kujitegemea kilikuwa ni kipindi kigumu sana, kwa sababu dunia ilikuwa inapingana na ujamaa. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa ya kiitikadi kuliko hapa mnavyoiona sasa. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa kusikilizwa kwa haraka na kukimbiliwa. Lakini kingine, katika matukio yaliyojitokeza tokea tarehe 29, Chama cha Mapinduzi hakijafanya tathmini. Kama ipo wailete mezani. Hawajawahi kuileta mezani kwamba sisi tumefanya tathmini, tumepitia kwa kina kama chama kuna 1, 2, 3, 4. Kenan alitakiwa kuanzia huko, kwa sababu huko ndiko kunakoeneza itikadi, ila sio kuja na maneno ya juujuu. Hata kama anaizungumzia, yani anapokuwa unazungumzia chama haimaanishi unazungumza mambo yako. Mnakaa kama chama, mnajua ni kitu gani cha kwenda kwa umma na ni kitu gani kisichotakiwa kwenda kwa umma, na baadaye ndo naenda kuzungumza. Lakini sio kwamba unaamka mwenyewe tu, na siwezi kusema kwamba aliamka mwenyewe. Yawezekana walishajadiliana wakaelezana, Lakini kama nilivyosema, utovu wa nidhamu. Hata ukitumwa kwamba kamwambie yule afai, wewe sio robot, wewe sio artificial, wewe haujaumbwa na hiyo misingi ya artificial intelligence, akili mnemba, hapana. Wewe unahisia kwamba hivi namwambiaje mzee kama mzee Warioba kwamba alikuwa anadanganya, maana mtu hakuna wa kusimamisha msafara na kuuliza. Yani unaanzaje ujasiri unautoa wapi? Ndio maana nasema kuna utovu wa nidhamu, na Chama cha Mapinduzi waendelee kulea huu utovu wa nidhamu, wataona ambacho kitajitokeza baada ya kulea huu utovu wa nidhamu. Anatakiwa wachukuliwe hatua. Msingi mkubwa umejaribiwa wa baraza la wazee. Sasa kesho unapoenda kukutana na wazee unafanyaje? Unawaambia nini? Mwenyekiti wa chama, tumuulize mwenyekiti wa chama. Umeshasema watu wanakuonea wivu. Wanakionea sijui wivu chama, sielewi hapo. Sasa unawaeleza nini? Na ndio maana nadhani mzee Butiku na hekima zake za mazungumzo ya leo alikuwa anaona kwamba sasa na sisi tunapoanza kuambiwa tunyamaze, tunakoelekea sio sawa, kwa sababu sisi ukiangalia hata umri wao hatusemi mabaya, lakini ni kwamba ni wazi kama wewe upati ajali na kupata magonjwa mazito, ni likelihood watatangulia kabla ya wewe. Sasa wanakuwa na wivu wa kitu gani?
Wameshakula chumvi nyingi.
Wanakuwa na wivu wa kitu gani? Kwamba wapewe urais, mfano mzee Butiku au mzee Warioba. Yaani hawezi kukimbia yule mzee. Yaani hata ukimkimbiza kwa dakika mbili hawezi.
Patenus, muda unatutupa mkono. Bariki Kiwango anatuandikia, anasema yuko Tegeta, Dar es Salaam. Anasema anakuelewa sana mchambuzi Patenus, hakika upewe maua yako. Kama unavyosema, alichokifanya kiongozi ni utovu wa nidhamu kidiplomasia na kiuongozi. Mamlaka zinatakiwa labda kuwa shape kiasi gani viongozi ambao wanakuwa wanawapa madaraka labda ya juu sana, na huenda kauli zao zinakuwa zinachukuliwa kwa uzito sana, na pale wanavokosea wanatakiwa kuwajibishwa vipi?
Kwanza nadhani Chama cha Mapinduzi hakina mbadala wa watu wa aina hiyo.
Wakena.
Wapo, lakini hakina mbadala wa itikadi, kwa maana ya kwamba kama ninavyosema kwamba mtu wa itikadi ni mtu wa makamu. Kama ni kijana, ni kijana ambaye amepikika kweli kweli, kijana ambaye akisimama mbele ya umma, mbele ya watu, mnasema naam, huyu kijana kama enzi zile za Mwalimu Nyerere. Akisimama Mwalimu Nyerere, mlikuwa mnaona kwamba anabeba heshima fulani, anabeba sura fulani. Lakini nje ya hapo ni kuwatofautisha sana kwamba hatuwapi mamlaka ya kuwa watendaji wakuu, maafisa wakuu kama wa chama, kukisemea chama, kukisimamia, kueneza itikadi bila kuwa wamepikwa kwa viwango vya kutosha, kwamba wanaheshima kiasi gani, na wakipewa nafasi ya kwamba jiachie, wanajiachia kwa mipaka ipi? Maana wasipokuwa na mipaka hiyo ni hatari sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina miaka 50 sasa kinakwenda. Kitafikisha miaka 50 mwaka 2027 mwakani, miaka 50. Kwa hiyo hata anayetakiwa ukisemea sio mtu mwepesi, anatakiwa kuwa amedhibitishwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sio yule anapendwa na vijana kiasi gani, kwamba akisimama mbele ya vijana wanamchia hapo kiasi gani. Hapana, kwa sababu ndo hoja kama hizi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, warejee katika kuwaandaa vijana. Ukiangalia umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, niseme kwanza umeanza kukosa pumzi umoja huo, na hawana vijana ambao wanaweza kuaminiwa. Na ndio maana hujawahi kumuona katibu mkuu wa chama kijana. Hata wenyewe wanaona kwamba kuna shida humu ndani. Sasa nadhani sisi tuliotoka kwenye familia za wafugaji tunasema ukitaka kuangalia zizi, ubora wa zizi unaangalia ndama. Sasa nafikiri Chama cha Mapinduzi kwa kuwa kinakaribia miaka 50 kianze kufanya tafakari sasa. Tunaendaje? Kwa mfano kama sasa hivi tukikaa, ukimwangalia katika vijana wale, ni yupi ambao unaweza ukasema huyu akipewa mamlaka bila kusimamiwa na bila kufuatiliwa anaweza kweli akaendana na spidi ya dunia kwa Kwa maana ya diplomasia uliouliza, kwa sababu watu wanaangalia, mataifa yanaangalia. Kama mtu anaweza akamwambia mstaafu kwamba ana wivu dhidi sijui ya chama, sijui dhidi ya viongozi. Sasa sisi ambao ni watu baki wa kutoka nje tutaambiwa nini? Kwa hiyo ni maswali ya msingi hayo ambayo yanatakiwa yaangaliwe kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wafanye tafakari. Miaka 50 wafanye tafakari kubwa sana na waje na mabadiliko ya kimsingi. Tunasema radical changes. Wasipokuja nazo, hiki chama kinaweza kuingia kwenye orodha ya vyama vingine ambavyo vimekuwepo na vikakaa kwenye makavazi kwamba vilikuwepo vikafanya kazi kwa miaka kadhaa na vikaondoka. Tumeona historia imetuonyesha vyama vingine.
Kabisa. Hii inatoa picha gani kwa kizazi cha wazee wajao?
Inatoa picha ya kwamba tusipokuwa makini tutakuwa na wazee wahovyo ovyo ovyo tu, wazee ambao wanashutumiana, wanatukanana, ukisimama unasema unanionea wivu. Yani itakuwa na wazee wahovyo sana. Sasa hatuwezi tukaenda kama taifa hivyo. Na vyama, na kimsingi sio sauti ya Chama cha Mapinduzi. Vyama vyote vya siasa vinatakiwa kuangalia kwa kiasi kikubwa zile ngome zao za vijana, yale mabaraza yao ya vijana, wanawafunda kiasi gani kusimamia miiko ya taifa, kusimamia fikra tunduizi, kuangalia kwa maana pana sana kwamba jamii tunaweza tukatoka kutokana na ubora wa fikra zetu. Vijana wakisimama, yani kuna vijana wakisimama unaogopa, wanapiga kelele badala ya kuzungumza. Kwa hiyo unajiuliza tunaenda wapi? Na ndio tunawapa madaraka. Kwa hiyo
Lakini sasa Paternus, kwa nini tumefika hapo?
Unajua indulgence, political indulgence, kwamba tumejidumbukiza kwenye anasa ya kisiasa. Tukaanza kufikiri kwamba na mambo haya yalianza kipindi fulani walipoanza kumzodoa Mzee Lowassa. Walianza kumzodoa na waliokuwa na wazodoa wakaanza kupewa nyadhifa, wakateuliwa. Kwa hiyo vijana wakaona, aha, kumbe namna pekee ya sisi kuingia kwenye mamlaka tuanze kuwazodoa watu, tuanze kuwatukana na kuwasema vibaya. Ni vyama vyote na sio tu CCM tu, ni vyama vingi sana hivi. Ukisikia wanalivyokuwa uliona kipindi kile cha uchaguzi wa chama fulani walivyoanza kuzodoana na mwenyekiti wao sijui nini nini, yani lugha, marumbano yalikuwa magumu. Kwa hiyo jamii kama jamii tuna jambo la kufanya, tuna jambo la kujihoji kwa maana ya kwamba ustaarabu wetu, ile miiko tuliyokuwa tunaiishi ambayo Chama cha Mapinduzi nasema ni yake, ile miiko kwamba binadamu wote ni sawa, kila mtu ana haki ya kuheshimiwa utu wake. Nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko, rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala kupokea, na mambo kede kede. Nitajielimisha kwa kadiri ya nguvu yangu na uwezo wangu kwa ajili hayo mambo yote hayo. Sasa zile ni sifa za kitaifa, zile ni tunu za kitaifa ambazo inabidi zilindwe, na sio kwamba ni miliki ya chama fulani. Ndiyo inayotufanya sisi ndio sisi, sisi ndio Watanzania. Sasa miiko hiyo tumeanza hatuioni ikiwa na maana sasa hivi. Tena wewe ulikuwa unaendesha kipindi kinaitwa Chawakrasi. Naona? Nafikiri kuna wimbo mmoja mje mtafute nyie ma DJ vijana, kuna wimbo ulipigwa na mtu anaitwa Fundi Konde.
Chiki, unasikia?
Fundi Konde kuhusiana na chawa, kuhusiana miaka mingi, miaka mingi.
Aliimba chawa Fundi Konde.
Wewe tafuta Fundi Konde. Konde.
Hebu bwana tafuta hiyo Fundi Konde hapa, akimaliza Paternus tuisikie hiyo.
Konde, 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 Konde. Chawa,
Na Chiki ni mkongwe huyo, sio kwamba ana umri mkubwa, lakini anakaa na wazee kwa sababu amejua vijana hatuwezi kumpa pesa, kwa hiyo anakaa na sio ajali.
sana.
Amesema msanii anaitwa Fundi Konde.
Fundi Konde.
Nyimbo inaitwa Chawa.
Chawa. Chawa. Kwa hiyo yameimbwa yakuwa sio kwamba hakuna jipya.
Kumbe hakuna jipya chini ya jua eh? Hiyo Chawakrasi sasa hizi ni kama tumeimodify fulani hivi, sio?
Yani wale ambao wanaendaga kula vyakula wanasema niongezee ile nini mnaita mayonnaise. Sasa wao wasema mayonnaise, wanasema Harmonize, tuongezee Harmonize.
Ehe.
Sasa hii tumeiongezea Harmonize.
Ni kama kachumbari kwenye pilau hivi.
Tumeiongeza sana yani, imeongezwa sana.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, Chiki umeipata hiyo eh? Okay.
Ataupata.
Chiki anaendelea kuitafuta. Asante sana Paternus.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.